Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kumaliza dua salama katika siku yetu ya leo ya Jumapili, na watu wengi walihudhuria katika dua wameona miujiza ya Qur'an na jinsi gani Qur'ani inaweza kupambana na uadui wa mashetani na uchawi na hasadi ya aina yoyote ile ambayo mwanadamu anaweza kufanyiwa. Ndugu yangu, unasubiri nini wewe ambaye upo katika jiji la Dar es Salaam au upo katika wilaya ya Temeke, uko Ilala, uko wilaya ya Kigamboni, uko maeneo tofauti? Unatakiwa na wewe uje ushuhudie miujiza hii ya Qur'ani kila siku ya Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 8 tunamaliza dua kumuomba Allah subhanahu wa taala katika matatizo ambayo unayo. Tunajua una mitihani mingi na kusumbua, tunajua kuna maadui, kuna uchawi, kuna hasadi, kuna vitu mbalimbali ambavyo unavyokumbana nao. Kwa hiyo inshallah huwa tunafanya dua biidhnillahi tabaraka taala pamoja na mashekhe wangu, naye Shekhe Yusufu, naye Shekhe Makuka. Huyu ni mtaalamu katika masala haya ya kueleza masala ya miti mbalimbali, na mtamuona leo atachambua. Tumeagiza Jumapili biidhnillahi kwamba watu waje na majani ya mbaazi. Huu ni mbaazi ambao mnauona, lakini mbaazi huu una siri kubwa minal asrari, una siri ambayo siri ile nitakuja kuelezea katika video maalum. Lakini wewe ambaye unakuja siku ya Jumapili unatakiwa uje na majani ya mbaazi saba. Majani ya mbaazi saba haya yana maana maalum katika dua yetu ambayo tutakuja kuifanya Jumapili hii biidhnillahi tabaraka taala. Mbaazi una majina mengi. Mbaazi una majina chungu nzima. Mbaazi huu huu wa chai wanauogopa, mbaazi huu huu ni tiba, mbaazi huu huu tunauita mganda na fufu. Ukisikia mganda na fufu, manake ukitengeneza katika ile hali yake ya kushughulikia vizuri, basi wallahi alazim hata mchawi hatakuona. Mbaazi huu huu ukiuchukua ukiufanyia visomo vya aina mbalimbali, visomo ambavyo labda utakuwa unasoma vya kuondoa sihr, visomo vya kutoa matatizo katika mwili, ukitumia majani ya mbaazi kuna siri kubwa. Kwa hiyo inshallah wewe ambaye upo au upo katika mji wa Dar es Salaam, nataka majani yako saba mapema kabisa siku ya Jumapili hii biidhnillahi tabaraka taala. Pamoja na mashekhe wangu tumeandaa jambo adhim sana, usilikose. Lakini kwa wewe ambaye labda uko katika nchi mbalimbali, labda uko Marekani, uko Australia, uko Yemen, uko wapi, unachotakiwa wewe utafute majani ya mbaazi. Ikiwa sehemu ambayo unaishi hamna, basi wewe mbadala wake utafute ndimu saba huko huko. Wakati dua tunaanza sisi tutakwambia inshallah biidhnillahi taratibu ambazo wewe uzifanye katika nchi ambayo upo. Kwa inshallah nampa Shekhe Makuka na yeye auelezee mbaazi kidogo, siri gani, una siri gani, una mambo gani na nini kitafanyika siku ya Jumapili hii kwa watu ambao wapo katika jiji la Dar es Salaam biidhnillahi tabaraka. Shekhe Makuka, kama unavyojua mbaazi una siri kubwa sana, na katika siri ambayo mbaazi unayo ni kuweza kuitumia ule mbaazi au kuutumia katika yale mambo ambayo ya hasa hasadi na uchawi na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo hebu waeleze watu kwamba kuna ili tukio la Jumapili hii kutakuwa kuna siri gani katika huu mbaazi na nini kitafanyika hapa biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama jinsi ambavyo alivyokuwa amezungumza Sheikh Salum Damba, hakika siku ya Jumapili kuna jambo moja kubwa sana, kuna jambo adhimu sana. Mbaazi una siri nyingi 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 tena mno. Kwa maana gani nazungumzia kwamba mbaazi una siri nyingi tena kubwa mno? Mbaazi huo huo unaweza ukautumia kwa ajili ya kumtibia mtu ambaye mwenye maradhi ya sihiri, maradhi ya uchawi. Mbaazi pia unaweza ukautumia katika mazingira tofauti tofauti, aidha mtu akawa amerogwa, ametupiwa jini, ametupiwa sihiri katika mwili wake. Sihiri hizo huenda biashara zake zikawa haziendi vizuri, kazi zake haziendi vizuri. Unaweza ukautumia mbaazi. Mbaazi unaweza ukautumia katika mfumo wa namna gani? Siku ya Jumapili pasipo kukosa, asubuhi na mapema, shekhe atazungumzia juu ya matumizi ya mbaazi. Mbaazi huu kama jinsi ambavyo watu walivyokuwa wameagizwa ya kwamba kunahitajika majani saba ya mbaazi. Haya majani saba ya mbaazi, kila jani moja lina kazi yake kubwa kubwa tena sana. Mfano, Kuna vifungo ambavyo anaweza akafungwa binadamu, vifungo vya wiki, yani vifungo vya ndani ya siku 7, yani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili. Hivi ni vifungo vya aina 7. Vifungo hivi vipo katika aina tofauti tofauti, yani types tofauti tofauti. Huenda ukawa umefungwa usizae, huenda ukawa umefungwa usifanye biashara ya aina yote, huenda ukawa umefungwa pasipoti yako ya kusafiri kwenda nchi hii na hii na hii na hii ikawa imezuiliwa pasipo sababu za kimsingi, lakini wewe pia ni raia harari wa nchi tofauti tofauti. Kitu gani ambacho kilichokufanya mpaka wewe ukafungwa katika mazingira ambayo sio stahiki, mazingira ambayo sio rafiki? Siku ya Jumapili unatakiwa kuja na majani 7 ya mbaazi. Kila jani moja lina kazi yake, kila jani moja litahusika kuwa kama funguo ya yale maradhi yaliyokuwa amefunga katika miili yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Allah ni mkubwa, Allah ni mwingi wa kila aina shida, Allah atafungua. Hivyo basi tunakukumbusha, mbaazi unaweza ukamkamata mchawi. Sitaki nifundishe au shekhe hataki afundishe leo au afundishe siku ya Jumapili jinsi ya kumkamata mchawi kwa kupitia majani ya mbaazi. Kama unahitaji ufahamu na ujue tiba kubwa hadi ya kuwakamata wachawi wanaotusumbua katika majumba yetu, wanaopaa na kuingia katika majumba yetu kupitia mbaazi. Mbaazi huo huo unaweza ukafanyiwa kisomo maalum na Sheikh Salum Damba. Mbaazi huo huo ukamkamata mchawi na kumuona katika nyumba yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi usikose kuja na hayo majani, unahitajika siku ya Jumapili ufike na uwai mapema sana, huenda kukakosekana na nafasi, maana watu watajaa wengi sana siku ya Jumapili, kwa sababu kutakuwa kuna dua kubwa na kutakuwa kuna dua kubwa inayohusu masuala mbaazi. Pia niko na shekhe hapa. Huyu shekhe naye ana mambo makubwa sana, ana vitu vizito sana, anataka wape faida angalau at least muweze kufahamu mbaazi. Mbaazi una kazi gani? Mbaazi unatibu maradhi mengi, hadi maradhi ya mambo ya kiume, maradhi ambayo alkadhalika kama majukumu nyumbani hayafanyiki vizuri. Mbaazi unaweza ukatumia, unautumia katika mfumo wa namna gani? Shekhe anaweza akazungumzia. Shekhe, karibu tafadhali, mashukura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kurusha kipindi chetu hiki ambacho chenye kuelezea faida za mbaazi. Tunafahamu kwamba mbaazi ni mti ambao uliobarikiwa, yani ni mti ambao uliobarikiwa kwa kila jambo, kwa kila hasadi, kwa kila kijicho, kama iqdu rabit, khufyat ayuni, zote kupitia huu mbaazi basi zinaweza zikatatuka. Ila mimi sitaki niongee mingi sana, bali na kutaarifu siku ya Jumapili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ndani ya wiki hii hii tunatakiwa tuje tujumuike wale wa Tanzania wote ambao walikuwepo katika nchi yetu hii ya Tanzania ambao wanaweza kufika, tunawakaribisha katika kituo chetu hichi hapa kipya ambacho kinachoitwa Ruqyatu Sharia, ambacho kinachopatikana huku huku Vikindu Ubenani. Wewe ukishafika tu Vikindu ulizia pale, basi naenda kwa Sheikh Damba, utaletwa moja kwa moja kwa pikipiki. Kwa hiyo kufika kwako ndipo ni vizuri zaidi, na pia ni faraja kwetu sisi. Unaweza ukafika na ukafata taratibu zetu za ofisi. Wabillahi tawfiq. Karibuni sana, maasalam.